Na kama akafanya leo, kipo kitu ulichomfanyia. Sasa ndani ya siku 3 leo nakuja kulizungumza hilo hapa. Labda nikwambie kitu, sihitaji lolote lile, namhitaji mwanangu yule ana akili timamu, namhitaji mwanangu. Fanya ufanyavyo, namhitaji nimpate, na si vinginevyo. Yule ana akili timamu, sijui unanielewa. Siwezi kusikia hili.
Hapana baba, hakuna nilichomkosea. Nilijua ni ugomvi wa kawaida tu, lakini akachukua mabegi na kuondoka. Nimejaribu kumlazimisha arudi, lakini haikuwa hivyo. Na mimi nikajua kwa sababu huwa tukikorofishana kidogo huwa anakuja huku, ndio maana nikajua atakopo huku, ndio maana sikuwa na haraka kumtafuta.
Baba, unajua mimi ninavyoishi mwanao, naishi vizuri hivi, ndio vizuri vizuri hivi, alafu unaniambia kawaida yake. Tangia lini umeniletea masuala kama haya? Si ndio leo? Sitaki kusikia. Nahitaji mwanangu vyovyote uwezekanavyo, si wengine, la sivyo utanijua upande wangu wa pili ni nani.
Kosa la nani? Kosa la nani?
Joa, wangu.
No.
Umefikia staili Joa?
Achia hilo begi.
Mba usiondoke.
Achia hilo begi.
Joa, mke wangu.
Wewe.
Joa, naomba. Joa, mke wangu.
Sasa wewe unajifanya ngumu kutoa talaka. Talaka yangu utaileta nilipo.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Ah, japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenza. Sani basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi.
Shoromwaga.
Baby, huyu nani?
Mbona sikuelewi?
Unanijua mimi? Nimekuuliza, unanijua mimi? Hivi wewe ni mwanamke gani ambaye akili yako haichaji, akili yako haiko timamu? Unakubali kumwacha mume wako na kuja hapa kutaka kuishi na mimi? Sikiliza nikwambie kitu. Mimi nilikujaribu tu kukwambia kwamba nataka kuishi na wewe ili mradi nijue akili yako inachaji, lakini nimeona akili yako haichaji.
Shoromwaga, wewe ni wa kunifanyia hivi? Mimi naondoka kwa mume wangu na kufuata wewe, wewe unaleta mwanamke mwingine. Ina maana ukumbuke wapi tulipotoka Shoromwaga? Wewe kunifanyia hivi mimi?
Oh, kumbe.
Sikia nikwambie kitu. Kuanzia hivi leo sitaki nikuone ngwala zako. Na huyu uliuliza huyu nani? Huyu ni mke wangu mtarajiwa.
Yaani namaanisha hivi mama Pole sana.
Kwa hiyo sikia.
Hem, tuondoke.
Kuanzia leo hii unaponyanyua ngwala zako, sitaki nikuone katika nyumba yangu.
Hem, tembea, achana naye.
Nikikuona nitakufanya kitu kibaya.
Eh, jamani, hebu achana naye bwana.
Nadhani umenielewa.
Anapenda watu wengine, unajua wanapenda sana kuharibu siku.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Ah, japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, Ukasahau tunda kama utalitupa utalimenya ikachenza. Sani basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe, japo maji yamejaa yameshachanua katu katu, sio siri niliogopa kukupoteza wewe. Wewe sio kama nilishindwa, nilishindwa, sio kama nilishindwa. Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa utalimenya ikachenza. Sani basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe, japo maji yamejaa yameshachanua katu katu, sio siri niliogopa kukupoteza wewe. Wewe sio kama nilishindwa, nilishindwa, sio kama nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe, japo maji yamejaa yameshachanua katu katu, sio siri niliogopa kukupoteza wewe. Wewe sio kama nilishindwa, nilishindwa, sio kama nilishindwa. Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa utalimenya ikachenza. Sani basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe, japo maji yamejaa yameshachanua katu katu, sio siri niliogopa kukupoteza wewe. Wewe sio kama nilishindwa, nilishindwa, sio kama nilishindwa.
Pole my dear. Siku zote maji yakimwagika huwa hayazoleki. Unachotakiwa wewe ni kukubaliana na hali ili baadaye tujue tunafanyaje.
Lakini unajua mimi sijui hata nafanyaje. Sina pa kwenda. Na isitoshe kwa mume wangu nashindwa kwenda. Nitaanzia wapi mimi?
Usijali, hapa uko sehemu salama. Utakaa hapa nyumbani kwetu kwa muda, alafu baadaye then tutajua tufanyaje.
Asante sana rafiki yangu.
Sawa, basi ngoja nikupelekee begi ndani.
Ndio hivyo mzee wangu, na ujio wangu hapa sio mzuri sana, kwa sababu nimetofautiana kidogo na mwenzangu, na kikubwa zaidi hayupo nyumbani.
Mke wewe hayupo nyumbani kwako, inawezekanaje? Eh? Mimi nafahamu binti yangu umemuoa muda sasa, na sikuwahi kupata tatizo la aina yote wala taarifa yoyote kutoka kwake. Muda wote huo mliokaa hakuweza kuyafanya haya unayazungumza hapa, afanye leo? Na kama akafanya leo, kipo kitu ulichomfanyia. Sasa ndani ya siku 3 leo nakuja kulizungumza hilo hapa. Labda nikwambie kitu, sihitaji lolote lile, namhitaji mwanangu. Yule ana akili timamu, namhitaji mwanangu. Fanya ufanyavyo, namhitaji nimpate, na si vinginevyo. Yule ana akili timamu, sijui unanielewa. Siwezi kusikia hili.
Hapana baba, hakuna nilichomkosea. Nilijua ni ugomvi wa kawaida tu, lakini akachukua mabegi na kuondoka. Nimejaribu kumlazimisha arudi, lakini haikuwa hivyo. Na mimi nikajua kwa sababu huwa tukikorofishana kidogo huwa anakuja huku, ndio maana nikajua atakopo huku, ndio maana sikuwa na haraka kumtafuta.
Baba, unajua mimi ninavyoishi nao, naishi vizuri hivi, ndio vizuri vizuri hivi, alafu unaniambia kawaida yake. Tangia lini umeniletea masuala kama haya? Si ndio leo? Sitaki kusikia. Nahitaji mwanangu vyovyote uwezekanavyo, si wengine, la sivyo utanijua upande wangu wa pili ni nani.
Basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako, nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe.
Nisikie, hakuna lingine. Nahitaji mwanangu. Mimi naitwa Msati cha Mtungi, na siri ya mtungi anywe kata. Peke yake ni mimi hapa. Sasa wewe unataka kunijua upande wangu wa pili wa hili. Nahitaji mwanangu. Utoke hapa ulipo.
Tambua nimeishi vipi na mwanao, nimeishi kwa muda gani. Kwa hiyo hili tatizo ulipaswa na wewe pia unisaidie.
Nenda kaniletee mwanangu, fanya uwezekanavyo, niletee hapa, si vinginevyo.
Baba.
Nenda bwana. Baba nini? Niseme na nini? Nenda.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa.
Eti mwanao kaondoka, kapotea. Ha! Anapoteaje mtu mwana akili yake timamu? Hajaumwa yule. Haiwezekanavyo, ataleta hapa.
Nana, mimi nimekaa nimetafakari, nimeona bora niende kwa Dole Gumba nikamwombe msamaha na nimwambie ukweli wa yote ambayo nimefanya. Mimi naamini atanielewa.
Jo, mbona una haraka hivyo? Hebu tuliza akili yako. Siku zote jambo zuri huja kwa mipango. Na halafu kuna mpango nimeufikiria kuhusu huyo Dole Gumba. La sivyo tutakuja kumpoteza kabisa.
Ni mpango gani?
Hata usiwe na haraka. Wewe tulia. Nitakwambia.
Sawa. Kwa noa hapo tuje kupiga story.
Nilichoambulia maumivu. Japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama.
Toria.
Karibu. Karibu. Haza nyumbani.
Kwema. Dada nisikilize. Nimekuletea taarifa mpo wako amepotea.
Kapotea?
Na taarifa hizi kaleta mumewe nyumbani kwangu. Sasa nashangaa. Mtu mkubwa kama yule anapotea poteaje? Kwa akili yangu ya kawaida nikaona hapana, ni lazima nije kwako dada nikushirikishe jambo hili. Mwanao kapotea.
Ana muda gani tangu apotee?
Ndani ya siku 3 sasa napata taarifa kwamba yeye kapotea. Lakini leo ndo naletea taarifa hizo. Sasa kwa akili ya kawaida,
Yaani kwanza anapotea anapoteaje yani? Yaani mkubwa mzima anapotea alafu siku ya tatu leo ndo wanakuja wanakupa hizo taarifa kweli? Eh? Wanatuchukuliaje yani? Mtoto anaonekana siku tatu ndio unaenda kumwambia mzazi wake. Kaka, hapo kuna jambo linaendelea. Tena kuna jambo linaendelea kabisa. Haya, na alivyokuja umempokeaje?
nimemsikiliza, sikupokea vizuri kwenye kichwa changu. Nikaamua nije kwako unisaidie hili. Mimi na wewe tumezaliwa tumbo moja na yule ni mpo wako. Nyinyi watu wanawake watupu, ulifanyie kazi ili niweze kupata majibu. Na sina mtu mwingine zaidi ya kwako wewe kunisaidia hili.
Yaani mimi kwanza sitaki hata kuamini. Yaani anapotea potea vipi yani mtoto wetu? Eh? Alafu amekaa siku tatu ndo anakuja kutoa taarifa. Ile jambo linawezekana vipi? Wanatuchukuliaje? Wanatuchukulia sisi tuna akili, si ndio? Eh? Sasa nisikilize kakaangu nikwambie, hapo kuna kitu kinaendelea. Sasa kama kuna kitu kinaendelea, mimi nataka nilitatue hili tatizo mara moja. Wewe unahisi unawachekea wewe? Tulia. Mimi nitalifuatilia hili jambo, nitajua moja baada ya lingine, alafu nitakuletea majibu. Naona wanatuchezea akili yetu.
Sawa, hilo ndo nilikuwa nalihitaji. Haraka iwezekanavyo liwe. Unajua uhai wa binadamu na kile chetu, yeye anaweza kaoa mke mwingine. Ondoka, nimekuachia hilo swala ulifanyie kazi wewe. Nataka majibu.
Basi haina shida. Haina shida. Mimi sasa hivi najiandaa hapa nakuletea majibu. Nawaendea huko. Hawanijui, hawanijui. Nitawafungia kibwabwa wale, yaani hapa mtaani nitawachafua. Hawanielewi. Subiri. Naenda huko huko.
Yasageda, najua wewe ni rafiki yangu na umekuwa kama ndugu yangu kwa sasa. Na sana hili linaloendelea yote najua unajua. Shemeji yako baada ya kugombana naye ana siku ya tatu leo yarudi nyumbani. Naomba unisaidie nifanye nini?
Lakini mimi ndugu yangu nilikwambia huyo mwanamke sio ukutaka kunielewa. Sasa yamekukuta ndio unakuja kuniomba ushauri. Yaani unakumbuka shuka wakati kumesha kucha tayari. Mimi nakusaidiaje hapo sasa?
Sageda, kauli yako yoyote kwangu utakuwa ndo msaada wako kwangu. Nahitaji niambie chochote ya Sageda, utakuwa ndo msaada wako kwangu. Maana hata hapa nimetoka kwao, lakini majibu niliyokuta kwao tofauti na nilichotarajia.
Walikwambieje?
Baba yake kaniambia asinione nyumbani kwake bila mtoto wao.
Ndugu yangu, hiyo ishakuwa ng'anya.
Nafikiria sana. Ni mangapi nimefanyia ile familia, lakini leo hii yanatokea haya. Nisaidie rafiki yangu.
Yaani mimi kwa kukusaidia hapo tu ndugu yangu, mimi msaada wangu hapo kwako ni tumtafute tu. Sawa? Mimi nakuomba uwe free tu. Mimi si unaniamini mpaka umekuja kuniomba mimi ushauri. Mimi acha niingie home, baadaye nitakuja tutaongea vizuri zaidi. Sawa? Basi poa mwanangu. Wewe kuwa na amani ndugu yangu, wewe ndugu yangu.
Aibu kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Ah, japo langu tundo umelimega, umelishindilia na wivu.
Sikiliza Dole, nikwambie. Vitu anavyofanya mkeo si sahihi kwa upande wako.
Yasageda, umeanza kuvuka mipaka, sio?
Mimi navuka mipaka kivipi ndugu yangu?
Yasageda, unasubutu vipi kuisema vibaya familia yangu?
Yaani ndugu yangu mimi nakuja.
Umeanza kunipanda kichwani?
Mimi nakuja kukuelezea kwamba mambo anayofanya mke wako.
Ondoka Ondoka nyumbani kwangu.
Unanifukuza ndugu yangu.
Eh, toka.
Unanifukuza kisa mwanamke. Sasa hivi unisikilizi
Unataka kubadilikia, sio?
kisa mwanamke.
Unataka kubadilikia, sio? Ondoka.
Sawa. Ndugu yangu.
Ushavuka mipaka, toka nyumbani kwangu.
Unanifukuza leo kisa mwanamke.
Ondoka nyumbani kwangu.
Nakuja kukuambia ukweli, unanifukuza kisa mwanamke. Mimi naondoka. Lakini utakuja kunikumbuka.
Ondoka nyumbani kwangu.
Utakuja kunikumbuka.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Ah, japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenza. Sani basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe, japo maji yamejaa yameshachanua katu katu, sio siri niliogopa.
Vipi mzee wangu, mbona kichwa chini, uangalii mbele, unaondoka tu?
Mwanangu, usilolijua sawa na usiku wa kiza, na wahenga walishasema kuwa uyaone. Nimeshayaona kwa umri nilionayo, yameshanipita kimo. Nadhani kwa haya utakuja kuyaona tu.
Mzee, sijakuelewa hapo.
Hutonielewa mpaka nikueleweshe. Ngoja nikueleweshe. Kwa akili yako na umri ulionao huo, mimi binti yangu nimemwozesha, nakuja kuambiwa na mumewe kapotea. Sasa kwa akili yako wewe uliyokuwa nayo kwa umri kama huo, kwa yule mwanangu mimi unavyomfahamu, anapoteaje?
Yaani umri ule aliyokuwa nao mtoto wako kapotea?
Hakuna umri kupotea.
Kwanza mimi nikupe pole sana mzee Msani.
Asante sana.
Pole sana. Lakini mimi kwa upande wangu nikuahidi kitu tu. Kama itatokea nitakutana naye au kusikia tetesi zozote nitakujulisha.
Mimi niseme inshallah.
Lakini kwa imani yangu mimi nadhani hajapotea. Isipokuwa tu unajua tena mabinti washakuwa watu wazima na nini, na Kashapeleka ripoti hata polisi?
Hajapeleka, ndio kaleta, lakini mimi nimemwambia kitu kimoja, nimemwambia kitu kimoja. Hawezi kupotea mtu mzima, kipo kitu ulichomfanyia na mhitaji mwanangu.
Basi mzee, mimi nikupe pole.
Asante sana.
Lakini kuwa makini njiani bwana mzee wangu. Unaweza ukagongwa hata na gari.
Bana. Asante bwana, shukrani.
Haya, pole sana.
Haya bwana.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenza. Sani basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe, japo maji yamejaa yameshachanua katu katu, sio siri niliogopa kukupoteza wewe. Wewe sio kama nilishindwa, nilishindwa, sio kama nilishindwa. Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenza. Sani basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe, japo maji yamejaa yameshachanua katu katu, sio siri niliogopa kukupoteza wewe. Wewe sio kama nilishindwa, nilishindwa,
Pole sana kaka.
nilishindwa.
Kulia sio suluhisho la tatizo lako. Unatakiwa ujikaze kama mwanaume.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenza. Sani basi.
Nana, ndio tunazungumza mama.
Ngoja nikazungumze na kaka na kuja. Sawa? Kuwa na amani.
Matatizo ndio yanayokufanya hadi unalia hadharani. Kaka Dole Gumba, matatizo tumeumbiwa binadamu. Hii ni kama situation ambayo inatokea katika maisha. Unaweza kuniambia ni kipi kinachokusumbua hadi unalia hadharani?
Nasra, nimepatwa na msiba wa kakaangu.
Pole sana.
Isitoshe, ndani sina hata senti 5. Akiba yangu yote nilimpa mke wangu.
Kwa ajili ya kwenda kijijini kwao. Sasa sijui naanzia wapi naishia wapi.
Pole sana kaka Dole Gumba. Cha kusaidia labda. Ngoja niende nyumbani nikaongee na mama, kama atakuwa na chochote kitu basi nitakuletea ili uweze kuelekea msibani. Sawa kaka?
Nasra, hupaswi kufanya hivyo. Kwa umri wako huo na hicho unachokibeba ni vitu viwili tofauti.
Hapana kaka, usijali. Mimi nitalisimamia hilo. Sawa?
Sawa.
Basi ngoja niende kwa mama.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenza. Sani basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe, japo maji yamejaa yameshachanua katu katu, sio siri niliogopa kukupoteza wewe. Wewe sio kama nilishindwa, nilishindwa, sio kama nilishindwa.
Nini kinaendelea? Nana, kwa taarifa nilizonazo, yule binti ametoroka kwao kwa mumewe na anatafutwa. Sasa leo nakuja namuona hapa. Nini kinaendelea Nana?
Nisikilize nikwambie kakangu, yule binti nimemsaidia kwa muda tu, na mengine yote tutazungumza baadaye, sio sasa.
Nana, hiyo shida unataka kuileta na unajua wazi kabisa mimi kakako sipendi shida. Nisikilize nikwambie, hii huruma huruma yako hii, kuna watu walienda jela. Sio, umenielewa vizuri? Changamoto kama hizi zikijitokeza, wewe unajifanya uko kimbelembele. Siku zote anaoleta amani kwenye vita huwa anakufa mapema.
Kaka, hebu nisikilize. Kaka.
Sasa.
Sawa mzee. Shikamoo.
Ah, safi.
Habari za hapa nyumbani?
Wazima wote.
Kula wazima kabisa.
Karibu.
Asante. Sasa mimi nimeagizwa, nimeambiwa nikifika tu kukabidhi mzigo.
Mzigo gani? Kakuagiza mzee wako?
Ndio.
Kuna salamu nyingine?
Hamna mzee.
Sawa. Karibu ndani. Basi haina shida, karibu bwana.
Sawa sawa.
Mama, nilipokuwa narudi njiani nilipita kwa Dole Gumba. Kwa kweli nilimkuta katika hali ya majonzi sana.
Shida nini?
Niache tu mama wangu. Nikamuuliza shida nini Dole Gumba, akaniambia kuwa amefiwa, amepatwa na msiba, kafiwa na kaka yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lakini cha kusikitisha mama, huwezi amini, Dole Gumba ameniambia hana hata senti 5 ndani. Kwanza kuwa nakuomba mama yangu,
Kama una chochote kitu ndani unipatie, ili niweze nikamgea dole gumba aelekee huko msibani.
Pole yake mwanangu, kwa sababu kwa kawaida msiba huo haugongi hodi. So useme kama ni maradhi au shughuli unaipanga. Labda nikwambie binti yangu, kama nilivyokuambia mimi nafuatilia biashara.
Ndiyo,
Lakini msiba ni wa kwetu wote na ni watu ambao tunawafahamu au tumeishi nao vizuri, na kikubwa ni ndugu zetu Waislamu wenzetu.
ni kweli kabisa.
Lolote linaweza kumkuta mtu yoyote kwa wakati wowote. Sasa hivi ni kwao, wakati mwingine ni kwetu.
Ni kweli kwetu.
Kwa hiyo ingawa kidogo nilichokuwa nacho cha kufuatilia biashara, ngoja niangalie kama kuna chochote itawezekana nimpelekee.
Itakuwa ni jambo la maana sana. Vipi? Huko
Walipotoka ni kwema?
Kuwa na amani.
Maana naona kama kaka yako hajaridhika mimi kuwa hapa.
Hapana, mzoee tu kakaangu, vile ndivyo alivyo, kwa sababu hapo awali hakujua ujio wako, na ndio maana ameniita kule nyuma, nimezungumza naye.
Ah, sawa.
Usijali.
Siku nikwambie,
Ndio.
hichi kidogo inabidi tugawane naye kwa uende.
Ndio.
Hicho ni kiasi kidogo, lakini ni ubani wetu, sio? Unanielewa? Wewe nenda kaniwakilishe, mimi acha niende safari zangu, nikirudi, akisharudi huko msibani tutaenda kuhani.
Oh, shukrani sana mama.
Na nikusii tu uende usichelewe kurudi.
Ndio. Sawa mama.
Jitahidi, kama nilivyokuambia, mimi natoka na hapa nyumbani hakutakuwa na mtu yoyote.
Sawa. Asante sana mama kwa hiki kidogo ulichotoa. Mungu akujalie mama yangu.
Inshallah kheri. Nenda mwanangu, usichelewe.
Sawa sawa.
Funguo nitakuwekea pale pale.
Ah, sawa.
Wewe ndio
Bado hili na wimbo hili bado. Bado.
Sikiliza nikupange. Ukienda huko ufanye kama nilivyokuambia.
Tusichanganye. Msikumbushi mvuruge.
Tatizo lako wewe kimbelembele. Ugomvi wangu. Wewe nimekukodi ndogo lakini mshabiki kweli yani.
Wewe ndio maneno hili na wimbo hili. Hata leo nataka kuonyesha jambo ndio kuntia mashuti mbele yako sema kweli huyu ni mkodi.
Abe.
Wewe sio mimi naenda twende. Twende nikamwonyesha.
Rudi nyuma. Rudi nyuma.
Oh, sirudi nyuma mimi.
Sasa ugomvi wako mbona kimbelembele?
Unirudishe nyuma nyuma au mimi sio kitako cha nkasi. Sasa wewe nichukulie mimi kitako cha nkasi nirudi nyuma.
Una lolote mbwa. Toka. Wewe bwana wewe.
Naenda kumfumua mtu wako. Hapo utasema huyu ni mkodi ya Al-Qaeda au nani?
Sasa unapajua. Unataka ambaye kimbelembele tu.
Kitakuponza utapitiwa.
Unaniona mimi kichwa maji hiki kichwa box.
Hamna kitu we.
Au sio?
Na ndio maana nakupeleka huku ukapigwe.
Kwenye mashuti.
Mbwa.
Akizingua tu vitu. Mimi namweka hapa.
Wamwaga leo.
Kama ziziki. Shoti.
Wewe, choo.
Dole.
Naam.
Pole sana ndugu yangu kwa kupotelewa na mke wako. Maana hizi taarifa nimezipata hivi punde, nikaona nije nikupe pole. Lakini tangu alipopotea ushafanya action yoyote labda ya kwenda polisi kutoa taarifa?
Hapana rafiki yangu Chite. Unajua shemeji yako hajapotea kama unavyodhani.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Chite rafiki yangu, shemeji yako kaondoka kwa ajili tuligombana. Na kikubwa zaidi, shemeji yako Chite anang'ang'ania talaka, hali ya kwamba mimi nampenda na nimeshindwa kumpa talaka. Nimejaribu kumzuia, basi kanishinda kaondoka Chite.
Kwa hiyo nataka kuniambia shemeji yeye ameondoka mwenyewe hapa nyumbani?
Ndio, na anataka talaka Chite.
Unajua haya masuala ya ndoa haya, kuna wakati sisi ambao hatujaingia kwenye ndoa tunajikuta hatuwezi kabisa kuingia, tukiona nyinyi wenye ndoa zenu mnanyanyasika kama hivi. Hizi habari mimi ameniambia baba mkwe wako, ndio ameniambia ya kwamba amepotea. Kwa hiyo mimi nilivyodhani labda atakuwa amepotea katika mazingira fulani ambao mazingira ya utatanishi. Kwa hiyo hii inawezekana hata baba yako mkwe atakuwa anafahamu mwanawe alipo.
Inawezekana, maana nimempelekea taarifa za binti yao, hajanielewa hata. Alichonijibu nisirudi nyumbani kwake bila binti yao.
Ase, hiyo changamoto. Pole sana. Lakini ndugu yangu, hii ndio dunia, na hao sasa ndo wanawake wale ambao wamezungumziwa kwenye kitabu, ndio hao. Ukiwa naye hapo unamuita Hawa, akiwa kule unamuita yule. Wakiwa wengi, afu akiwa nao mtu zikajimilikisha unamuita hao. Sawa eh? Kaka, wanawake ni watu fulani hivi ambao wana roho mbaya sana. Na mwanamke usije ukadhania labda mwanamke ana kumbukumbu. Mwanamke yupo kama treni, hajawahi kurudi nyuma hata siku hii. Usije ukafanya majambo makubwa ukategemea kwamba mwanamke huyu itafikia lengo atakaa atakumbuka hichi ninachomfanyia. Never. Mwanamke ukifanya jambo likipita limepita, hakumbuki tena. Kwa ninavyofahamu maisha yenu wewe na shemeji, sio mtu wa kukufanyia vitu kama hivi. Pole sana.
Asante rafiki yangu.
Mimi nilipita kwa ajili hiyo tu, sababu nilikuja kuchukua mzigo wangu hapo, nikasema nikipita pasipo kupitia hapa itakuwa kidogo kipengele, na wewe mimi na wewe ni watu ambao tunafahamiana. Lakini mimi nikuahidi kitu kimoja tu, nitakapoona popote anapatikana yupo, au nikahisi tu hapa harufu yake ipo, kaka, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka tunajua nini kinaendelea.
Chite rafiki yangu, nitashukuru sana, maana nijue tu simu ambayo yupo ili nimchukue nimrudishe kwao.
Basi haina shida, mimi nikuache.
Sawa. Basi poa rafiki yangu.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Ah, Langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa utalimenya ikachenga. Sani basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe, japo maji yamejaa yameshachanua katu katu, sio siri niliogopa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pole na msiba ndugu yangu.
Msiba wa nani tena?
Ona wewe hujasafirisha huu msiba. Nikajua na wewe umeenda katika huu msiba. Kwa hiyo maana wewe nayo hizi taarifa za msiba huna?
Subiri nikwambie kitu, sisi hatuna msiba aina yoyote. Wala huyo Dole Gumba alikwambia wewe kuna msiba, hakuna msiba. Yeye ana matatizo yake tu binafsi. Hajafiwa na kaka yake wala nani, hakuna.
Binti yangu amekuja ameniambia kwamba Dole Gumba amefiwa. Na isitoshe hana senti hata moja. Mimi nikaangalia nikaona kwamba msiba wa Muislamu na Muislamu mwenzie lazima nimsaidie. Nilichofanya mimi nikamega kidogo kwenye msingi wangu wa biashara. Nikatoa 20,000 nikampa, nikasema huu ndo ubani wangu. Nimekuja kuhani kwa hivi. Nenda mwanangu kaniwakilishe. Sasa mimi nakutana na wewe hapa na msiba ule ni wa mkwe wako. Ina maana unaniambia wewe msiba hujui. Sasa hapa kuna msiba. Maana
Labda nikwambie kitu, huyo kakutapeli. Kakutapeli, hakufiwa na kaka yake wala nini. Mimi ndio nilitakiwa kuwa mtu wa kwanza kuyajua matatizo hayo kwamba tumefiwa. Yeye kafiwa na nani? Wapi mambo hayo? Hakuna.
kwa hiyo ina maana sasa hapo nitakuwa ni mimi nimefiwa. Yaani wa msiba mimi ndo nilofiwa. Na msiba wenyewe wa hela, si ndio?
Utajua wewe.
Sawa. Utajua kama msiba utakuwa kwangu au kwenu. Asante sana. Kana wote nyinyi mtu na mke wake inawezekana kuna kitu mmepanga. Nifahamu sina akili.
Wewe unazungumzia kula mzigo. Kumbe umekuja huku una tamaa. Wewe una tamaa, alafu umekuwa mtu wa maana. Unaenda kutamani mzigo wako wewe.
Ndio wewe.
For that, you have to turn off. Kwa tamaa. Wewe inakukodi ndogo huku tukaweke mziki. Lakini wewe unatamani mziki wangu. Ah! Wewe mpumbavu kumbe wewe. Kwingine kuchukui. Shafika. Oi! Wewe! Wewe mpumbavu! Mpumbavu haya. Shuka hapa. Welcome, welcome, welcome. Kizungu.
Kumbe kibonge cha mbaba.
Acha uoga, unaanza hivyo.
Sasa kama unamwogopa.
Rudi hapa, shuka chini.
Shikamoo shangazi.
Wewe kelele. Shangazi yako nani mpumbavu? Shuka hapa chini.
Wewe mwache hapo hapo. Mwache hapo hapo. Ili mimi nipate nafasi ya kumchota vizuri ili chini afike vizuri.
Hapa umekuelewa.
Kwa sababu huyu anadharau. Wewe unashindwa kutuamkia sisi.
Shikamoo mjomba.
Wewe umeongeza kesi. Mama, mama. Alikuelekeza huyu mjomba wako nani?
Kwanza sitaki shikamoo yake.
Yaani subiri.
Mimi sichukue shikamoo ya kuforce.
Kwa hiyo wewe mjomba wake nani kamuelekeza?
Kama ana shobo na mimi mwache ana shobo.
Oa, mwanangu mimi leo nakuumiza. Yaani unakuja hapa una kesi moja, unaongeza kesi nyingine. Oa, mimi leo nakuumiza.
Niache mimi. Wewe ndio mwenye kazi mimi. Kitendawili,
Tega
uchungu wa mwana.
aujuae mzazi.
Kwa hiyo sisi hapa tukiamua tuchukue sheria yoyote mkononi, tukubidue bidue tukuchote, tuna haki, si ndio?
Tuna uwezo wa kukuchukua tukakuning'iniza hivi kama yule Chitemo yule kuku alivyomning'iniza yule jogoo. Kwa hiyo sisi tukifanya jambo hilo tukikuning'iniza, utaenjoy, utafurahi, si ndio? Wewe una akili gani wewe? Wewe mtoto wa watu unamwacha na tanga tanga, mtoto anazunguka zunguka, mtoto unamwacha na soneka soneka anazunguka zunguka. Kwa hiyo hajafundwa huyu. Mtoto huyu tunataka uishi naye vizuri, si ndio? Kaishi naye kwa la, wewe hujafundwa. Wewe una akili gani wewe? Wewe mbona kama huyu katika ndoa yake huyu hamjamfunda, hamjamletea kungwi?
Hamna kitu huyo.
Au kungwi ambaye anakufunda wewe hana akili, si ndio? Mtoto wote unamwacha na meta kupasua chupa huyu.
Wewe tulia. Huko unafika mbali. Hivi wewe unajua kama umekodiwa au unajua shughuli yako? Nijibu.
Au sio?
Ndondo lakini na unanitawala kwenye mji wa mkwangu.
Sasa ngoja nikuonyeshe, mimi nampasua.
Wewe unaharibu, unaharibu.
Mimi nampasua.
Oa, sikia.
Mimi sikiliza, hawezi kunichanganya kitu hiki.
Sasa hapo naona unanipanda kichwani. Mimi mwenyewe sikuogopi. Mimi mwenyewe nipo vizuri.
Sasa
Usione nimekukodi wewe ukajichukulia wewe ndo kila kitu.
mimi nimevaa kiatu chako.
Tulia, tulia.
Katika familia yenu mimi nimevaa kiatu chako.
Kiatu changu kimoja kile pale chini, wewe umevaa kiatu gani mpumbavu?
Wewe kama unajua kiatu chenu akiwatoshi watu, mimi kiatu chenu kimtosha, mimi mwanafamilia sasa. Wewe chunga. Chunga katika maisha yako, chunga. Sababu unaonekana huyu anadharau sana huyu. Huyu unavuta bange.
Tulia, tulia.
Hizi bange zako ndio zinakusababisha sisi utudharau. Mtoto wote unamwacha anazunguka zunguka katika maisha, mtoto unamwacha, wamekuozesha kwa ajili gani? Wewe wamekuozesha kwa sababu gani? Kwa nini mtoto unamwacha na tanga tanga? Huyu kama ana akili huyu. Wewe usinitunishie madudu yako mimi hao unakula bigiji. Wewe unakula bigiji. Tantie kichwa huyu.
Muache.
Sichanganye wewe.
Mwache nimuulize maswali.
Yaani huyu katika ndoa huyu ananichanganya mimi huyu.
Tulia niulize maswali. Tulia, punguza mzuka. Mwanangu yuko wapi?
Sikia shangazi, mwanao ameondoka bila kuniaga. Nimejaribu kumzuia lakini imeshindikanika.
Wewe unalielewa hili?
Muongo, muongo, huyu muongo. Huyu muongo.
Kumbe dume zima akili halina akili kumbe.
Huyu muongo.
Eti nimeshindwa kumzuia mpumbavu wewe. Wewe mpumbavu wewe. Wewe umeshindwa kumzuia. Wewe mwanangu umemweka msukule. Wewe umemweka msukule. Kumbe mimi nalala na ndoto. Kumbe mizimu inaniambia wewe umemweka msukule. Eliza ngwambie. Nabadilisha sura sasa, sura ya mbuzi. Yaani hapa tena naleta sura kipindi hicho nipo msituni kule napigana vita. Ah, mimi nishamiliki bastola mwanangu. Yaani kwa naishika na kidole kimoja. Wewe unalijua hilo. Tumekuozesha unajifanya wewe mtoto sasa wa kwako wewe. Ndio maana mimi nitaka ushuke chini kwa sababu mimi hapo sikupatii unajua. Wewe wanakutetea, mimi nitaka ushuke hapa ningekubidua wewe. Jamii yote hii.
Mimi mtetee huyu. Kumbe unanichukulia mimi chicken mimi ni mtoto, mimi nataka nimshushe huyu kwa sababu mtoto wa watu ndo kila kitu. Watu wamenzaa mtoto. Wewe hapo wewe ujue unanichanganya sana. Ukiangalia kidomo chake ni kama kichuchunga hivi.
Ah. Kama anataka kutukana. Midomo kakiwa
Sura mbovu mmemwozesha nini huyu katika familia yenu? Wewe unataka sura mbaya kama yuko anavuta bangi.
Wewe si jeuri.
Yaani mnamwezesha muone.
Wewe si jeuri. Nimekodi mtu hapo. Mjibu.
Yaani hata macho yake dharau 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 kana dharau kaangalie.
Aya, sasa sikiza, tumalize shughuli.
Dharau kweli huyu.
Nakupa dakika moja au siku moja mwanangu arudi. Kama umemweka msukule, kamtoe. Kaambia wenyewe wamejua. Mwanangu ni mkute hapa. Wewe shahidi wewe kichwa ndazi wewe mtu mfupi. Wewe shahidi. Yaani wewe utasimama mahakamani kama shahidi. Nampa siku moja.
Siku nipo mimi. Mungu kupa siku mimi mwanamke umesha kupa siku. Wewe usisubutu. Wewe. Mimi kupa siku. Mimi si nimekuja hapa nimalize jambo unaanza kumwambia siku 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 kufanya nini? Haya mambo unasababisha wewe magumu. Vitu kwa vigumu wewe ndio unasababisha kwa vigumu. Mimi nilikuwa nishachota muda mrefu hapa, watu sasazisha majirani hata wasingejua kinachoendelea.
Tunaua kimya kimya.
Wewe ndio unachelewesha mpango. Kama umeamua mwenyewe, huyu si mtoto wako bwana.
Sikiliza Ndondo, Ndondo sikiliza. Huyu tunamkanya.
Hiyo siku moja hiyo huwa asiporudi ndio tunakuja kufanya balaa. Umeelewa eh? Leo wewe tulia.
Unanichosha sana. Hapo.
Umesikia oya baba mkwe? Siku moja asiporudi hapa, nikirudi hapa nakuja na nyuki.
Unanichosha sana, haki ya Mungu.
Ama si unaona nimekodi ndoto moja. Nakuja na gari zima. Subiri. Tuondoke.
Twende.
Utumie akili niliongea hiyo. Umeelewa eh? Ukizubaa zubaa litakukuta jambo, watakushughulikia. Tuondoke.
Alafu nilikuwa nataka nikufahamishe kitu. Hawa watoto wa watu hawa wa kuwaangalia sana. Wewe au wewe?
Wewe mtoto wewe unaangalia watoto wa watu wewe.
Sogea, sogea. Njoo kwanza.
Ah.
Sogea hapo, sogea hapo. Huyu wakati mnamwozesha au kungwi mliompa huyu kumfunda huyu alikuwa ameachika eh? Kungwi mliompa huyu katika kumfunda alikuwa ameachika.
Wewe mbona kama unaniambia mimi?
Sio kukwambia wewe, kwa sababu mchezo anaofanya huyu mtoto wa watu inabidi umlinde. Au mazingira yafanye kazi mpaka mtoto anaondoka ondoka.
Wewe kukukodi tena naona kama unataka kujifanya wewe ndo mwenyewe. Tuondoke.
Huyu inabidi ambiwe maneno wapo, subiri kumpiga na mpiga na maneno.
Wewe unaniongelea mafumbo, wewe unaniambia mimi nimeachika wewe.
Niache nimpige na maneno.
Tuondoke. Hebu tuondoke. Mtoto wako huyu.
Wewe mazingira yafanye kazi.
Unamwaga mali hiyo.
Tunamtaka mtoto wetu.
Unamwaga mali mpumbavu, tuondoke. Ah.
Tunataka mtoto wetu. Tunataka mambo kijinga sisi. Wewe utakuwa umeolea kwa sababu ya hapa. Aki Mungu, wewe umeolea kwa ajili ya hapa, sio maisha. Wewe sio maisha. Mtoto unataka kumburuza buruza. Ah. Ndio umeoa kwa ajili ya hapa. Mimi nishakuona sura yako inaonyesha kabisa, hiyo sura hiyo inaonyesha.
Tuondoke.
Sura ikataa, hiyo sura ikataa hiyo.
Zingatia.
Hiyo hapa.
Bwana twende.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenga. Sani basi naogopa kukushinda, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe, yapo maji yamejaa mashachamua katu katu, sio siri niliogopa kukupoteza wewe. Sio kama nilishindwa, nilishindwa, sio kama nilishindwa.
Pole na msiba, naona shauri makaburini sasa hivi.
Shika mama.
Shika na wewe yako nyoo.
Hivi nyinyi vijana mbona siku hizi mna tamaa? Eh? Mbona unapenda kushobokea sasampa za watu? Uko njiani ku left group nini? Au kikao cha mwisho cha wanaume hujashiriki? Hivi unaweza kunitapeli mimi? Yaani kwa akili zako. Ni kijana nilikuwa nakuamini sana, tumeishi vizuri. Kipi kilichokusibu wewe?
Sawa mama, lakini mimi sikuwa na lengo kumtapeli binti yako.
Eh. Ulikuwa na sherehe?
Hapana.
Kumbe
Nimeshindwa kumwambia ukweli aliyopo ndani ya moyo wangu kulingana na umri wake. Napaswa kujua maumivu ya mapenzi.
Kwa hiyo wewe siku hizi umefungua darasa la maisha na mahusiano, si ndio? Sikiza nikwambie. Usiniletee uchizi. Usiniletee utaila. Umeelewa vizuri? Ukiona mtu amevaa kistaarabu, anaishi kwa hofu ya Mungu, muheshimu. Usitake nifike huko na kupataka wewe. Nipe hela yangu.
nipe hela yangu. Nipe hela yangu bwana, nini? Bahati yako hata kuitumia hujaitumia. Mungu wewe. Lione kwanza.
Nyinyi ndio wale ambao mnajichubua. Mwisho wa siku mkishakuwa weupe mnakutana na wazungu wenzanyu. Hapo ndipo mnaposhindwa kuongea Kiingereza. Mjinga mmoja. Usinilazimishe kutenda dhambi ambayo sistahili kuitenda.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Ah, japo langu tundo meli,
No. Macho kama unachungulia uchochoro mbwa.
japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Ah, japo langu tundo melimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenza. Sani basi naogopa.
Aya, wewe nenda nisalimie nyumbani. Mwambie babako ujumbe nimepata.
Sawa mzee, ngoja niende, mbaki salama.
Eneo mzima lakini unajitia ufahamu. Eh? Yaani umri huo unaanza kutapeliwa kweli?
Utapeliwa mama?
Sasa kumbe nini? Hiki ndio kinachokuja kwangu mimi. Haya ni majaribu, lakini majaribu yote unayaleta wewe binti yangu. Yaani wewe unajifanya una akili sawa sawa, mimi nakuamini, lakini katika ubongo wako sidhani kama utakosa utindio wewe.
Kwa sababu gani mama unasema hivyo?
Kwa sababu gani? Hivyo unajitisha kwa chizi na wakati uko timamu?
Hapana.
Hapana nini? Yaani umekuja hapa umeniambia mama kuna msiba, sijui kuna nini. Hiyo mwisho wa siku nikaingia jukumu la kutoa hela yangu ya biashara, nikasema huyu ni ubani wangu, nenda kazike binti yangu. Mwisho wa siku kumbe hakuna msiba wala matanga.
Mama, mbona sikuelewi?
Haya, huyo alikwambia msiba, msiba alikufa shangazi yako au nani?
Aliniambia msiba, aliniambia kafiwa.
Sasa kafiwa na nani? Na wakati hakuna msiba wala matanga? Muone macho yake kama vishimo vya mkojo. Hivi unajifahamu wewe? Yaani mimi hela yangu naitafuta kwa uchungu, nakwambia kabisa hela ya biashara, unataka kunitia dhambi. Maanake wakati mwingine unaweza kutoa sadaka lakini mwisho wa siku unaiba dhima kwa Mwenyezi Mungu. Nimetoa kwa moyo mmoja nikasema huu naenda kuhani mimi kutoa msiba wangu.
Lakini mama, mimi sijakutapeli.
Lakini nini? Hakuna msiba wala matanga. Yaani wewe sijui kidole, sijui mkucha, hajafiwa wala nini. Yaani wewe kakutapeli. Kila siku nakwambia mwanangu kuwa makini. Leo kakutapeli kakwambia kuna msiba, kesho utatapeliwa wewe. Wanaume ni wadanganyifu mwanangu.
Hakuna msiba. Mbona nichanganya na ninachanjia panda?
Wewe si unaniambia mimi nakuacha njia panda. Sasa nakupeleka barabara kuu. Huyo dole gumba hajafiwa. Yaani hakuna msiba wala matanga.
Hajafiwa?
Hili tu dogo limevunja uaminifu wako, imani yako, uthabiti wako, kushindwa kuaminisha kwamba ni kweli au si kweli. Kesho na kesho kutwa mtu atakuja kurubuni maisha yako. Unategemea nini? Yaani utulize akili zako. Leo umeongopewa kuhusu msiba, kesho utakuja kuongopewa juu ya maisha yako. Mungu amekuonyesha mapema, usisubiri yakukute.
Maana kwamba unisamehe. Kiukweli sikudhamiria kabisa na sikujua kama kanitapeli.
Nisikize nikwambie, usije kuniambia kitu mpaka uwe na uhakika nacho.
Sawa.
Usije ukanitia dhambi.
Ambao wanaofanya. Huyo mwanamke mpaka sasa hivi anatafutwa na mumewe na anatafutwa na wazazi wake. Vipi siku ikibainika kuwa yuko ndani? Umeshajiandaa kujibu hayo maswali? Alafu mimi kama mwanaume nitakuwa mwanaume mpumbavu nikilifumbia macho hili swala. Leo limemtokea yeye, kesho likinitokea mimi. Na kingine usichokielewa dadangu, wewe pia ni mwanamke. Utakuja utakukuta kama hayo ambayo amemkuta yeye. Au unataka kuniambia wewe na yeye tabia zenu mnafanana?
Kaka, samahani, nilikuwa nakuomba umpe siku ya leo tu, maana tulishapanga mpango wa kumpeleka kwa mumewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba kakaangu akae hapa siku moja ya leo, kesho ataondoka.
Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Kuna kitu kichwani kwako sawa sawa? Huyu wana wazazi? Eh? Kama yeye alikuwa na tatizo, ana changamoto kwa mumewe, kwa nini asikimbilie nyumbani kwake? Kwa hiyo wewe ndio fundi wa kuhifadhi watu, si ndio? Yaani wenye machungu, wenye majonzi, wenye madhara, wapuuzi, wapuuzi, ninyi mnachukua mnaleta ndani, si ndio? Nisikilize. Kuanzia sasa ninapozungumza, sitaki kumuona huyu mtu. Sitaki kumuona huyu mtu humu ndani, aondoke.
Lakini kaka,
Wewe fanya kama nilichokwambia.
Joa, nimekuita hapa nizungumze na wewe, lakini hata sijui naanzia wapi.
Kuna nini mama? Mbona unanitisha?
Nimetoka kuzungumza na kaka yangu, amesema wewe uondoke, yaani hahitaji kabisa wewe uishi hapa.
Kosa la nani? Kosa la nani?
Na inavyoonekana kaka yangu ameshajua ukweli kuhusu wewe.
Sasa mimi nitaenda wapi Nana rafiki yangu? Na unajua sina pa kwenda, na ndio maana nimekuja kwako.
Hata mimi nafikiria hilo, lakini sina jinsi rafiki yangu. Huo ndo msaada wangu wa mwisho. Na mimi mwenyewe kama unavyojua hapa nimestiriwa na kaka yangu. Unafikiri nitakupa msaada gani?
Sawa rafiki yangu, basi jaribu kuongea na kaka yako kwa hii siku moja, alafu kesho mimi nijue wapi naenda.
Yaani jua ulikuwa kwenye akili yangu. Nilizungumza naye kuhusu hilo, lakini amekataa kata kata. Yaani hahitaji kabisa wewe uwe hapa na hahitaji akukute leo.
Nitaenda wapi lakini mimi Nana sina pa kwenda mwenzako.
Hata mimi nafikiria hilo, lakini sina jinsi rafiki yangu. Huo ndo msaada wangu wa mwisho. Na mimi mwenyewe kama unavyojua hapa nimestiriwa na kaka yangu. Unafikiri nitakupa msaada gani?
Basi sawa, mimi nimekuelewa rafiki yangu. Pia asante sana kwa msaada wako ambao umenipa.
Sawa, nenda rafiki yangu, mimi sina msaada tena. Basi sawa.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Ah, japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenza. Sani basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli.
Sinaogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe, japo maji yamejaa yameshachanua katu katu, sio siri niliogopa kukupoteza wewe.